Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ikiwa leo ni mkesha wa mwaka mpya, tunamulika matukio ya mwaka kwa muktasari tu, yale yaliyogubika mwaka 2021, ikiwemo kuanzia amani na usalama hadi chanjo ya COVID-19. Na leo basi katika kujifunza Kiswahili tunapata ufafanuzi wa methali isemayo imara ya jembe kaingoje shambani. Karibu. Ni Ijumaa tarehe 31 Desemba mwaka 2021, siku ya mwisho wa mwaka, nami ni Assumpta Massoi kutoka hapa Marekani na kukaribisha basi, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa ni mada kwa kina, na kubwa leo ni matukio ya mwaka huu 2021 unaokunja jamvi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Jason Nyakundi.
Habari kwa ufupi. Walinda amani watatu wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA wamejeruhiwa jana Alhamisi katika kijiji cha Botouré Bolé mkoani Mambere Kadei baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi. Taarifa ya MINUSCA inasema mlinda amani mmoja hali yake ni mbaya na wote wamesafirishwa kwenda mji mkuu Bangui kwa matibabu zaidi. Mwaka 2021 ukifikia ukingoni hii leo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mwaka huu umekuwa wa machungu na ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto katika mizozo ya muda mrefu na ile mipya. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo mjini New York, Marekani, imesema kuanzia Afghanistan hadi Yemen, Syria hadi kaskazini mwa Ethiopia, maelfu ya watoto wamekuwa waathirika wakati huu ambapo mizozo ya kivita, mapigano ya kikabila na ukosefu wa usalama vikiendelea kushamiri. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesitisha operesheni zake kwenye jimbo la Darfur Kaskazini nchini Sudan kufuatia mfululizo wa matukio ya mashambulizi kwenye mabohari yake matatu katika mji mkuu wa jimbo hilo El Fasher. Hatua hiyo itaathiri takriban watu milioni 2 kwenye eneo hilo kwa mwaka 2022. Mashambulizi hayo yalianza usiku wa tarehe 28 mwezi huu wa Disemba na uporaji umeendelea hadi asubuhi ya jana tarehe 30 Disemba. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Jason Nyakundi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi ni kujifunza lugha ya Kiswahili na tutakuletea methali isemayo imara ya jembe kaingoje shambani. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, ni matukio ya mwaka kuanzia ulinzi wa amani hadi ulinzi wa wakimbizi na kutoa huduma za kuokoa maisha. Umoja wa Mataifa umeendelea kuwa na dhima muhimu katika mwaka huu wa 2021 unaomalizika leo tarehe 31 mwezi Desemba, mwaka ambao uliendelea kugubikwa na majanga. Mada kwa kina ifuatayo basi inatupitisha kwa muktasari kwa yale muhimu yaliyojiri, na mwenyeji wako si mwingine ni Flora Nducha. Kwako Flora.
Mwaka ulianza huku janga la korona au COVID-19 likiwa ndio limepamba moto. Mgao wa chanjo zilizoidhinishwa na Umoja wa Mataifa ulianza na ndipo ukosefu wa uwiano kwenye mgao huo ukawa dhahiri, na Katibu Mkuu Antonio Guterres akazungumza.
Governments have a responsibility to protect their population.
Serikali zina wajibu wa kulinda raia wao. Uzaa kwenye chanjo ni kikwazo kwa nchi yenyewe na utakwamisha kujikwamua duniani.
But vaccination self-defeating and will delay global recovery.
COVID-19 haiwezi kutokomezwa kwa nchi moja moja.
COVID-19 cannot be beaten one country at a time.
Barani Afrika, jukwaa la Muungano wa Afrika la kusaidia upatikanaji wa chanjo AVAX lilishirikiana na lile la Umoja wa Mataifa COVAX, na chanjo zikaanza kusambazwa kwa kasi zaidi.
Tanzania ni moja ya nchi zilizopokea chanjo ambapo rais wake Samia Suluhu Hassan alizungumza
Tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja.
na kisha kupatiwa chanjo dhidi ya korona mbele ya hadhara. Mabadiliko ya tabia nchi nayo yaliendelea kuwa mwiba, na wakati wa mkutano wa 26 wa nchi wanachama mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 huko Glasgow, Scotland, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikutana na vijana wachechemzi kutoka Afrika, Ulaya, Amerika na Asia na wakawashukuru kwa walivyo mstari wa mbele kulinda mustakabali wao. Mwishoni mwa mkutano, wawakilishi kutoka nchi 197 wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC wakaahidi kuongeza maradufu hatua za kupunguza utoaji wa hewa chafuzi sambamba na fedha za kufikia malengo ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hiyo ilikuwa ni muhimu kwa kuwa barani Afrika mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri, mathalan nchini Madagaskar ambako mwaka huu wataalamu wamehusisha kwa mara ya kwanza ukame na watu kukosa makazi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hali ya ukame ni mbaya, wananchi wanakula udongo, rojo la ukwaju na majani ya dunguzi kakati. Ingawa hivyo, rais wa COP 26 Alok Sharma akasema
History has been made here in Glasgow.
historia imefikiwa Glasgow. Ulinzi na usalama uliendelea kukumbwa na changamoto, mathalani nchini Ethiopia ambako mapigano katika jimbo la Tigray yameendelea mwaka huu, ikilazimu mamia na maelfu ya wananchi kukimbia makazi yao kuingia nchini Sudan. Takwimu za mwezi Juni mwaka huu kutoka shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP zinathibitisha kiwango cha dharura ya njaa huko Tigray ambako watu milioni 4 wanakabiliwa na njaa kali na kati ya hao 350,000 wanakabiliwa na baa la njaa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekuwa akisisitiza kuwa hakuna suluhu ya kijeshi kwenye mzozo huo, na ndipo mwezi huu wa Disemba alikaribisha tangazo la serikali ya Ethiopia ya kwamba jeshi la serikali litasitisha mashambulizi katika eneo ambako liko hivi sasa, sambamba na taarifa kwamba jeshi la jimbo la Tigray limeondoka kutoka majimbo ya Afar na Amhara na kurejea kwenye jimbo lao la Tigray. Tukisalia Afrika, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mlipuko wa volkano ya mlima Nyiragongo katika mji wa Goma jimboni Kivu Kaskazini tarehe 22 ya mwezi Mei mwaka huu ulifurusha maelfu ya watu na wengine kukimbilia nchi jirani. Watoto walipotezana na wazazi wao wakiwemo Justine na Justin, lakini Umoja wa Mataifa ulishirikiana na wadau kuunganisha watoto na hatimaye watoto hao walikutanishwa na wazazi wao.
Kia raha sana tena kuona watoto wangu wanafika tena kumikono yangu. Mungu awabariki sana, mwendelee na kazi.
Kando ya volkano na madhila yake, usalama bado ni changamoto DRC. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO umeendelea kushirikiana na jeshi la serikali FARDC kuendesha doria za pamoja kufurusha waasi wa ADF ambao wanafanya mashambulio mara kwa mara kama lile la mwezi Septemba ambapo magari 20 yaliporwa na kisha kuchomwa moto na waasi hao. Tukigeukia sasa malaria, moja ya magonjwa hatari zaidi hasa kwa watoto. Mwezi Oktoba mwaka huu, shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO lilitangaza pendekezo lake la matumizi mapana zaidi ya chanjo ya kwanza dhidi ya malaria, likisema ni mafanikio makubwa katika sayansi, afya ya mtoto na udhibiti wa malaria. Mapendekezo hayo yalizingatia matokeo ya programu ya mfano ya matumizi ya chanjo hiyo huko Ghana, Kenya na Malawi ambayo imefikia zaidi ya watoto 800,000 tangu mwaka 2019. Na tutamatishe matukio yetu ya mwaka na mjadala mkuu wa wazi wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao mwaka huu ulifanyika ndani ya ukumbi na mtandaoni kutokana na janga la COVID-19. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akawa bayana kuwa hakuna chanjo ya kutokomeza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, na badala yake yeyote yule ambaye amesababisha uharibifu mkubwa kwenye mazingira, anga letu, maji yetu, udongo wetu na dunia yetu, na yeyote yule ambaye ametumia rasilimali za dunia kupita kiasi anapaswa kutoa mchango mkubwa katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
İşte bunun için her dile getirdiğimiz dünya beşten büyüktür tespitini iklim değişikliği hususunda da tekrarlıyor. Bunun için her fırsatta
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, kwa kuona majaribu yatakayokabili dunia mwaka 2022, anatamatisha akisema.
Moments of great difficulty.
Nyakati ngumu ndizo pia nyakati za fursa kubwa. Ni nyakati za kushirikiana na kuwa na majawabu ya pamoja ya kunufaisha watu wote na kusonga mbele kwa pamoja, tukiwa na matumaini ya kile ambacho familia yetu ya kibinadamu inaweza kufanikisha. Kwa pamoja, hebu tufanye kujikwamua. Ndilo azimio letu la mwaka 2022 kwa ajili ya watu, sayari na ustawi.
Planet and prosperity.
Ama hakika mwaka 2022 uwe mwaka wa kujikwamua. Shukran sana Flora Nducha kwa matukio ya mwaka. Na sasa basi ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maana ya methali isemayo imara ya jembe kaingoje shambani, na mchambuzi wetu si mwingine bali ni Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani.
Imara ya njembe kaingoje shambani. Methali hii ina maana kuwa uwezo au utendakazi wa jembe unaweza tu kubainika linapotumika, yaani shambani. Ni kwamba hauwezi ukalichukia jembe ikiwa haujalitumikiza kwenye kazi yake, na ni pale shambani, na hauwezi ukasema kwamba halitendi kazi vizuri ikiwa kazi yenyewe halijatumika kuifanya. Vivyo hivyo, uwezo wa mtu binadamu unaweza tu kutambuliwa kwa kutathmini anapobobea. Binadamu hawezi kujaliwa kwa kila kitu. Kuna vitu anavyotekeleza vyema kwa ajili ya nguvu, uwezo na kujituma kwake. Na hivyo basi, hapo ndipo ambapo tunajua hali yake, imara yake na utendakazi wake. Kwengineko haiwezekani. Basi tuwatathmini watu au vyombo kazi kwa kulingana na uwezo, hali na mahali pake kazini.
Ni dhahiri shairi kwa imara ya jembe kaingoje shambani, mtazamaji wetu. Basi shukran sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya jarida letu au habari za UN hadi Jumanne ya tarehe 4 mwezi Januari mwaka kesho 2022, kwa kuwa Jumatatu hatuna jarida, ni mapumziko. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kujifunza Kiswahili na kupata taarifa mbalimbali. Pia kwenye Twitter rambaza @habarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliokuletea habari za UN kwa mwaka mzima 2021, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwaka mpya 2022 usio na mauja.